Wa kijinsia ni tatizo kubwa nchini ambalo huleta athari mbalimbali ikiwemo mimba za utotoni, maambukizi ya virusi vya ukimwi na kuminya haki za msingi za binadamu. Taarifa Dorcas Remus Mtenga inafafanua zaidi.
Mazingira, mila na utamaduni ikijumuishwa na familia za Kitanzania zimekuwa zikichangia vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo hudhalilisha na vina madhara makubwa kiafya kwa watoto, kwani hukatisha uwezo wao kielimu, mahudhurio ya shule na hivyo kupelekea matokeo mabaya ya ufaulu wao wakati wa mitihani. Hayo yamebainishwa katika uzinduzi wa maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo kwa mwaka huu maadhimisho hayo yanafanyika kikanda, yamelenga zaidi kuzungumzia swala zima la usalama mashuleni. Akizindua maadhimisho hayo, mkurugenzi wa elimu ya sekondari kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Paulina Mkonongo amesema hali inayoogofya zaidi kwa sasa ni kwamba shule zimekuwa zikichangia matukio ya ukatili wa kijinsia badala ya kuzuia, hivyo jitihada zinahitajika zaidi kupinga hali hiyo kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa.
Kwa hiyo hatua ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, kwani ukatili huondoa amani miongoni mwa jamii na kuathiri uwajibikaji na maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, hususani wanawake na watoto.
Or schools can be places where violence is perpetuated. We have to choose to make it a safe place.
Awali akitoa taarifa za maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, mratibu kitaifa wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo Afrika WiLDAF, Dr. Judith Odinga amesema kampeni hiyo inaanza rasmi leo Novemba 25, siku iliyochaguliwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1993 na kuhitimishwa Desemba 10, ambayo ni siku ya kimataifa ya tamko la haki za binadamu, ikiwa ni ishara ya kuhusisha ukatili dhidi ya wanawake na watoto na haki za binadamu na kutia msisitizo kwamba ukatili kama huu ni ukiukwaji wa haki za binadamu.
Tunajumuika pamoja kuwakumbuka wanawake na wasichana waliouawa kikatili na kutafakari hatua madhubuti ya kupunguza au kuzuia ukatili wa aina hiyo usiendelee kutokea nchini.
Ukatili tunaoangalia sisi sasa hivi unao hasa wahusisha wanawake na watoto unahusisha zaidi kuwafanya watoto washindwe ku enjoy the fundamental rights and freedoms.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Ramos Mtenga wa Channel 10.